Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kufuatilia mafundisho ambayo ninaenda na posti kwenye channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki mno. Mungu akubariki mno. Na maisha yako yaendelee kubadilika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa leo tunakwenda kujifunza kichwa njoo unasema kwamba njoo hivyo hivyo ulivyo. Njoo hivyo hivyo ulivyo. Njoo hivyo hivyo ulivyo. Na Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho. Mafundisho yakafanyika baraka kwako, yakafanyika msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunapofuatilia habari za Yesu alivyokuwepo hapa duniani, Yesu alikaa na watu wenye changamoto mbalimbali. Alikaa na watoza ushuru, alikaa na watu mbalimbali waliokuwa na dhambi. Kwa sababu ya tabia ya Yesu kukaa na watu na watoza ushuru ambao kwa wakati ule wale watoza ushuru walikuwa ni watu ambao sio waaminifu, walikuwa ni watu ambao wanadhulumu, wanafanya nini? Kwa walikuwa ni watu ambao wanahesabika kwamba ni watu wenye dhambi. Mafarisayo ndivyo walivyowahesabu. Ndivyo walivyowahesabu. Sasa Yesu alikaa nao, alikaa pamoja na watoza ushuru, alikaa pamoja na watu mbalimbali wenye dhambi, alikaa nao. Ndipo Mafarisayo wakauliza wanafunzi wao, mbona mwalimu wenu anakaa na watoza ushuru na wenye dhambi? Wakamuuliza swali hilo. Wakamuuliza swali hilo. Lakini Yesu akawajibu wale Mafarisayo, naye aliposikia, ukisoma kuanzia Mathayo 9:11, anasema Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Na Yesu akasikia haya maswali, akasikia hilo swali. Na Yesu akajibu kwamba naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Kwa ndilo jibu la Yesu alilotoa. Kumbuka tunajifunza kwamba njoo hivyo hivyo ulivyo. Kuna watu unapowaambia kwa habari ya kuokoka, kuna watu unapowaambia kwa habari ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, utakuta wanaanza kusema kwamba ngoja waanze kuacha hiki, waanze kuacha hiki. Sasa hiyo ni sawa na mgonjwa ambaye ni mgonjwa ambaye yuko nyumbani, anataka aende hospitalini akiwa tayari ni mzima. Akiwa tayari ni mzima. Akiwa tayari ni mzima. Lakini Yesu anataka uje kwake jinsi hivyo hivyo ulivyo. Haijalishi una mapungufu gani, haijalishi una dhambi gani, haijalishi ni uovu gani ambao ulikuwa unafanya. Njoo hivyo hivyo ulivyo. Na utakapoingia kwa Yesu, Yesu atakutengeneza na utakuwa mzuri. Utakuwa mzuri. Au utakuwa mzuri. Yesu akasema kwamba wenye afya hawahitaji tabibu. Haijalishi wewe ni dhambi gani inayokusumbua. Haijalishi wewe ni uovu gani unaokusumbua. Yesu alikuja kwa ajili yako. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wenye dhambi. Yesu alikuja kwa ajili ya uovu. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wenye mapungufu mbalimbali. Alikuja kwa ajili yao. Na unapokuja kwake, yeye sasa anakukamilisha, anakufanya unakuwa mzuri zaidi. Jinsi unavyoendelea kukaa kwenye uwepo wake, jinsi unavyoendelea kujifunza neno la Mungu, neno la Mungu linaenda kukusafisha. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba watakase na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno lako ndiyo kweli. Kwa njoo hivyo hivyo ulivyo, na Yesu atakutengeneza kuwa chombo chake cha thamani. Sauli alikuwa ni muuaji, lakini alipoitwa na Yesu alitengenezwa akawa kuwa chombo cha thamani, akawa ni mtu aliyefanya kazi ya Mungu kwa kiwango kikubwa kuliko wale waliokuwa wanafunzi wa Yesu, wale waliokuwa walikuwa wamechaguliwa na Yesu, walikuwa wamechaguliwa na Yesu. Haijalishi una mapungufu gani, haijalishi una dhambi gani, haijalishi kuna uovu gani uliofanya, njoo kwa Yesu hivyo hivyo ulivyo. Kumbuka, wenye afya hawahitaji tabibu. Kitendo tu cha kuwa na mapungufu mbalimbali na ndicho inakuwa ni iwe ni sababu ya wewe kuingia kwa Yesu, iwe ni sababu ya wewe kuja kwa Yesu jinsi hivyo hivyo ulivyo. Utakapompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akaingia ndani yako, akaweka makao ndani yako, ataendelea kukubadilisha, na kukufanya kwa chombo chake cha thamani. Njoo hivyo hivyo ulivyo. Usiangalie mapungufu ulionayo. Usiseme kwanza ngoja niache pombe, ngoja niache hivi. Wewe ingia, njoo kwa Yesu ukiwa ni mlevi hivyo hivyo, alafu Yesu atakusaidia, ataondoa hiyo kiu ya pombe. Njoo hivyo hivyo, haijalishi ni dhambi gani ambayo wewe njoo hivyo hivyo. Kusema kwamba ngoja niache hivi kwanza ndio niokoke ni sawa na wewe ni mgonjwa alafu nasema kwamba ngoja nijitibu kwanza, alafu niende hospitali nikiwa nimepona. Niende hospitali sasa, naenda hospitali kufanya nini? Nakumbuka kwamba huna uwezo wa kujiokoa wewe. Kama ungekuwa na uwezo wa kuacha hiyo dhambi, ungekuwa na uwezo wa kuishi kama Mungu anavyotaka, Yesu asingekuja. Yesu alikuja kwa sababu alijua kabisa sisi peke yetu hatuwezi, tunamhitaji Yesu Kristo, tunamhitaji Roho Mtakatifu atuwezeshe kuishi sawasawa na yeye anavyotaka. Sawa yeye anavyotaka. Njoo hivyo hivyo ulivyo, haijalishi una mapungufu gani, wewe njoo kwa Yesu. Pombe na kusumbua, sigara na kusumbua, usianze kusema kwamba ngoja niache kwanza kuvuta sigara, ngoja niache kwanza pombe ndio nije. Njoo hivyo hivyo ulivyo. Yesu yeye ana uwezo wa mambo yote. Hakuna jambo linaloshindikana kwake. Aliwatengeneza watu waliokuwa wabaya ili inawezekana kuliko wewe. Aliwatengeneza, akafungua kurasa mpya maisha yao, akafungua historia mpya ya maisha yao. Wengine walikuwa majambazi, wengine walikuwa makahaba, lakini walipokuja kwa Yesu akawafanya wakawa watumishi, wakawa vyombo vya kuheshimiwa. Njoo hivyo hivyo ulivyo, na Yesu atakutengeneza na kuwa mtu mzuri zaidi na kuwa chombo chako cha thamani kwa ajili ya Injili. Mungu akubariki kwa ajili ya mafundisho haya. Kumbuka Yesu hakuja kwa ajili ya watu wakamilifu, alikuja kwa ajili ya watu walio na mapungufu kama wewe ulivyo na mapungufu. Alikuja kwa ajili yako, alisulubiwa kwa ajili yako, aliteseka kwa ajili yako. Mkubali Yesu, mpokee Yesu au Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na historia yako ya maisha itabadilika. Mungu atafungua kurasa mpya maisha yako, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yatapita na kila kitu kitakuwa kipya. Kitakuwa kipya. Njoo hivyo hivyo ulivyo, na Yesu atabadilisha maisha yako. Mungu akubariki kusikiliza mafundisho haya katika jina la Yesu. Na Roho Mtakatifu akupe ujasiri wa kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.